Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR ndani ya banda hili la Agricom. Sasa nawapeleka kwenye banda la Agricom kanda ya Nyanda za Juu Kusini katika uwanja wa John Mwakangale pale Mbeya. Tukashuhudia Agricom pale Mbeya wametuletea nini.
Kwa majina naitwa Peter Mwita, ni mfanyakazi wa kampuni ya Agricom Africa Limited kama afisa masoko kanda za Nyanda za Juu Kusini, ambao tumechukua jumla ya mikoa 7. Kwanza tumeamua kujumuika ili kuunga mkono juhudi za kilimo kwa upande wa Nane Nane kanda ya Mbeya. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha watu wote, wakulima, wafanyabiashara wote waweze kufika banda la Agricom uwanja wa Nane Nane, waweze kujionea zana mpya kabisa na teknolojia mpya za kilimo ili kuweza kuwapunguzia gharama. Kwa hapa tumekuja na zana aina mbalimbali. Ningeanza na zana ya kwanza. Mashine ni mashine ambayo inaitwa maarufu kama Mudcrop Planter. Mashine ya kupanda mahindi, maharage na soya na jamii ya hiyo mbegu. Ni mashine ambayo inapanda mistari 4 kwa wakati mmoja. Kwa hivyo inampunguzia mkulima gharama za upanzi na pia inaongeza tija kwamba mazao yanaongezeka zaidi. Mashine ya pili ambayo tumekuja nayo maarufu kama seed drill ama mashine ya kupanda mbegu jamii ya mpunga shambani. Ni mashine ambayo ina sehemu mbili, inapanda mbegu na wakati huo huo mashine inaweka mbolea. Kwa hivyo unakuta kwamba mazao yako yanaongezeka maradufu, kwa sababu sehemu ambayo utadondesha mbolea ndio sehemu ambayo hapo hapo mbegu itadondoka. Na kwa wakati mmoja inapanda mistari 13. Kwa hivyo unakuta kwamba mkulima tayari atafanya kazi ndani ya muda na itampunguzia gharama. Kwa jumla hapa tuko na mashine tofauti tofauti. Hizi mashine zinatumika kwa maandalizi ya shamba awali. Tunaanza na mashine ambayo inaitwa subsoiler. Subsoiler ni mashine ambayo inatibua udongo, hasa kwa mashamba mapya ama shamba ambayo umeshalima misimu miwili ama misimu mitatu. Unakuta ule udongo umekuwa mgumu, umeshikana kutokana na kukanyagwa kanyagwa mara kwa mara na mashine kama trekta, unashikana. Kwa hivyo ruhusu maji kupenya na mizizi kuenea kirahisi. Kwa hivyo mashine inatimua kutibua ule udongo, ikisha tibua unakuta kwamba uenezi wa maji unakuwa ni rahisi na mizizi inaweza kupenya kirahisi. Kwa hivyo mazao utapata mazao ambayo ni bora zaidi.